Ukimaliza utaenda kulala, sawa?
Unijui, takupasua. Mimi na hasira nyingi bwana. Chakula umenitupia na hichi chakula sili.
Sikiliza, ngoja nikwambie, mama ananipigia simu, weka hapo ulafu, ukimaliza utalala, mimi naondoka.
Hivi nyinyi wanawake wa siku hizi mna balaa gani? Mkiolewa shida. Eh? Ndio imekuwa kisanga ndoa yangu au? Au namfananisha huyu mwanamke? So yule niliyopata mashakushaku kwake.
Kanisani.
Mwanamke amekuwa kisanga. Kwanza nimemkuta anaimba. Mimi na hizi sio hisia. Yule nimemkuta anaimba kwaya. Unataka kuniambia amebadilika? Anakunywa gongo? Wow, sielewi. Sasa rafiki yangu, hichi kitabia kifukunyunyu kilichoanza alichokianzisha nitamuonyesha dawa yake. Nini? Dogo, mimi mdogo wako.
Vipi?
Mimi nishavurugwa na familia yangu kule, wewe unakuja unacheka. Wewe unajua mimi nimetoka kwenye shida gani huko?
Vipi mdogo wangu?
Shwari, yani huko hakuna shwari aina yoyote.
Mbona hivyo?
Ni mateso matupu mimi ndani ya ile familia.
Kwa sababu gani mdogo wangu? Hebu niambie.
Ile familia yangu bana, kile kimwanamke nimekikuta kinaimba kwaya pale. Oh, nibebe, nimekibeba kimekuwa mzigo.
Sikiliza mdogo wangu, nilikwambia yule mwanamke achana naye.
Ulia mwanamke kisanga.
Mimi hapa unavyoniona hapa, unavyoona mimi na mwanamke mzuri, mwanamke anakula kwa wakati, mwanamke ananipenda, mwanamke fulani yani nafanya navyotaka, yani mwanamke ananipenda hatari.
Najua. Najua.
Sasa wewe utakuwaje na mwanamke yule?
Nakumbuka.
Na mimi nilijua tu kama ile siku zile unaniambia bro, mimi nataka nioe. Nikasema mdogo wangu nikimwambia hapa itakuwa kama nimeharibu, kwa sababu kamua yeye mwenyewe, acha afanye. Mwanamke pale hamna, mdogo wangu, matatizo.
Ndio maana nikasema nije kwako. Unakumbuka kipindi kile? Hapo ndo umenishawishi nio. Maana mke wangu kipindi kile amenipa mpaka kiporo chako nikakinywa chai.
Mimi nakwambia yule mwanamke mimi nampenda, kama mwanamke fulani kafupi fupi hivi, kana nyodo nyodo, kanaenda kana maringo.
Yaani bado kidogo ningempenda mke wako ujue.
Ah, nakapenda, nakapenda.
Yaani si unakapenda si ndio?